Na mtazamaji, tuelekee sasa Pwani ambapo polisi jijini Mombasa wanachunguza kisa ambapo washukiwa wawili wa wizi wa kimabavu walipigwa na umma kabla ya kuchomwa hadi kufa kwa madai kwamba walivamia waombolezaji kwenye matanga na kujaribu kuiba pesa za mchango wa mazishi katika kijiji cha Nyalindogo Jitoni, eneo bunge la Jomvu.
Wakati wa uvamizi huo, mtazamaji, ni kwamba watu kadhaa walikatwakatwa kwa mapanga na kutanda hofu katika eneo hilo, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Fatma Bugu.
Fatma Bugu.
Ni katika eneo hili la Jitoni Jomvu ambapo wakazi walikuwa wamekusanyika kwa matanga siku ya Ijumaa saa 3 usiku ili kuchangisha pesa za kugharamia mazishi ya mwenda zake jirani yao. Kizaazaa kilizuka baada ya kundi la vijana takriban 30 kukurupuka mkutanoni wakiwa wamejihami panga na silaha nyinginezo na kuanza kuwashambulia waombolezaji.
Wakaja na mapanga wakaanza kukata watu hapo hivi, kufukuza wengine, wakachukua amplifier, laptop na mixer na microphone na simu pia.
Miongoni mwa walioathiriwa ni Hassan Nyando ambaye anasema alinusurika kifo ingawa aliachwa kuuguza jeraha la upanga kwenye mkono.
Walikuja tu ghafla tayari wakachora tu panga kwa barabara hivi. Sasa kusimamia tayari wakarusha tayari wakanipata hapa, wakasema kaa chini. Sasa mimi sikukaa chini, nikatoka.
Kisha wahuni hao wanadaiwa kuelekea maeneo ya Nyali Ndogo ambapo pia inasemekana walifika katika nyumba hii na kuipora mawe. Kundi hilo pia liliharibu magari matatu yaliyokuwa yameegeshwa kando ya barabara kwa kuyapiga kwa mawe na kuvunja vioo.
Wakakata kina mama mapanga,
Wakatupiga mpaka mawe kwa mlango. Hii skuli pia imegongwa ini.
Waombolezaji walipiga mioyo konde na kukabiliana na genge hilo konde kwa konde na kupelekea wavamizi kutorokea usalama wao. Washukiwa wawili waliozubaa na kuachwa nyuma walishikwa na kupigwa kitutu hadi kufa. Ni katika eneo hili la Jitoni ambapo vijana hao wawili walipigwa na kuchomwa hadi kufa, na sasa miili yao imepelekwa katika hifadhi ya maiti katika hospitali kuu ya mkoa wa Pwani, Makadara.
lakini walipotuona tumekuja kwa wingi, ikabidi wale silaha zao wakaziteremsha chini na mask wakatoa. Hapo ndo tuliwashika na tukawaleta hapa katika hii barabara mnapoona pale, tukawapigia pale.
Wakazi wanasema magenge ya kihuni yamechacha sana. Kusikitisha ni kwamba wengi ni vijana wadogo wadogo wa umri wa miaka 10 hadi 16.
Kutokana na hiyo watoto kutaka starehe na hao wenyewe bado wako chini, ndio napata vitoto vidogo vimetoka miritini kule na vipanga na maski vyaja kufanya visanga huku.
Na vijana wenyewe ukiangalia wengine hata ni watoto wetu, lakini kwa vile tumeona pia mikono ya serikali imezembea, tukaamua tufanye tulichokifanya.
Wakazi sasa wanahofu kwamba majambazi hao wanaweza kulipiza kisasi kuuawa kwa wawili wao. Fatma Bugu, NTV kutoka kaunti ya Mombasa.